Ninashangaa nikielewa. I grow up in Congo then, but mi mwenyewe nimetoka Rwanda na nimeoa Mkenya. Sasa mimi utaniweka wapi?
Kuota hapo tu.
Utaniita East Africa ama utaniita mna
International Worship Minister. Hello family, my name is Mihona Kenyanized, of course. Thank you so much for tuning to my YouTube TV. Please just subscribe before you do anything. Subscribe, watch, leave a comment, and you can share with your friends, with your crushes, with your brothers and sisters. Let's go. Ladies and gentlemen, we want to bring you one and only
Eric Smith. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo.
Alafu kuna ile ingine umeshikanisha pamoja.
Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Hallelujah. Ladies and gentlemen, Mihona Kenyanized featuring Eric Smith. A beautiful song. Mtukufu Rais, huyu ndio Eric Smith. Karibu sana Eric Smith, man.
Nimeshukuru sana.
Karibu sana kwa garage.
I'm humbled.
Leo tunakucelebrate bana.
Nimeshukuru. Asante sana.
Sasa unajua niko na shosho wangu anapendanga hiyo song yako sana na hiyo song ya kwanza maze. Inaitwaje ya kwanza?
Yale umetenda Baba wewe ni zaidi.
Hiyo song manze, my grandmother likes it so much. So Eric Smith anatoka wapi?
Eric Smith, mi nasemaga niko place zote. Nilizaliwa Burundi, nika grow up in Congo then, but mi mwenyewe nimetoka Rwanda na nimeoa Mkenya. Sasa mimi utaniweka wapi?
Kuota hapo tu.
Utaniita East Africa ama utaniita mna
International Worship Minister.
yenyewe?
So saa hii venye unaenda kutumia 5K, venye unaenda kutumia 5K saa hii, jina gani ambayo itakuja? Receive, confirmed you've received 5000 from
Oh, jina yangu sasa inakuja na Marume Bayizere.
Mrume wa?
Marume Bayizere.
So ukakaa tu ukaona hii Marume hii inakaa Mrume, mtu wa Meru, ukasema acha tu change. So Eric Smith ilitokea wapi?
Hapana, Eric Smith, I think kuna wakati nilikuwa nazoea sana kulead songs za Michael W. Smith. Then watu, but Eric ni my name. Ni Eric Marume Bayizere. Yeah. So Smith ilitokea tu place.
Michael W. Smith. Michael W. Smith anakuanga kuzo wangu by the way.
Yenyewe.
Yes.
Okay.
So karibu sana maze. So hiyo ndio jina itakuja Eric, hiyo ya katikati. Aha. So hiyo ndio jina ya ukweli. So ulijipataje Kenya maze?
Kenya nilikuwa nacheza music since kitambo. Mwenye alileta Kenya ilikuwa ni pastor. Ni pastor, nilikuja kwa church kufanya tu music. Alinipata Rwanda nikicheza music kwa church. Then akaniambia, nafurahia venye unacheza nini, unaweza kuja unisaidie kwa huduma in Kenya. So ndo hivyo, ndo tukajipata huko.
Ilikuwa miaka gani?
Hiyo ilikuwa 2008. Yes, but tulikutana na yeye kitu 205. 205 ama 204 hapo. Yeah.
Ah, so tuseme ulisema ulizaliwa Burundi. Ehe, hizo sisi hizo zote tunasemanga tu Congo. Congo, Burundi, Rwanda, sisi Kenya ni the same because mko na the same accent. So Eric Smith alisoma mpaka wapi?
Eric Smith amesoma mpaka, nimesoma mpaka cause huko tunasoma mpaka form 6. Then nikafanya college mambo ya ICT.
Ah, we na laptop na computer hapa hapa hapa.
Wow.
Nimefanya information systems. Diploma, yeah.
Information.
Systems.
So wewe na mamaus na mazote hapo, hiyo ndio lugha yako.
Kweli.
So tuseme wakati umesoma ukakuja huku Kenya 2008 ukaanza huduma. Then from there mambo ya ndoa ikakuwaje ndo?
Mambo ya ndoa tumepatana tu na mke wangu. By the way, hata tulikuwa tunafanya na yeye ni kama kampani moja, but sasa mi nilikuwa nafanyia ni kama the husband to her boss.
Oh, ulikuwa unafanya kazi gani hapo?
Nilikuwa nafanya tu mambo ya ICT. Yes, nilikuwa nafanya mambo ya ICT. Yeah. Kwa kampani nyingine tu kubwa.
So ukamuona anafinya finya keyboard mzuri, unasema guy hakuna finyanga mouse poa.
Yeye alikuwa kwa sales because si eti company zilikuwa zimeshikana. Mi nilikuwa side ingine na yeye ako, nilikuwa nafanyia hapa State House, then na yeye ako Hurlingham yaya hapo. So alikuwa anafanya fanya tu, then one day tukapatana tu hivyo, tukaenda team building. Hata team building pia hapo hatukuongeleshana kwa sababu nilikuwa namwangalia tunaona one day siku yenye Mungu atataka tutapatana tu na huyu.
So wewe ndio ulitangulia kumuona ukasema hey, msichana na kanga. Hey.
Angalia nikaona tu nikasema huyu. Then in 20, because tuliona naye 2011, then tukakaa hivyo, then 2013 nikaenda sasa kwao kujijulisha huko kwao. Then in 2014, yes, dowry na harusi.
Ukisema ulino kujua kwao ni wapi?
Kwao ni hapa tu nini, kwao Kimende.
Ah, hapo kwa baridi. Aha.
Yeah.
Harusi ikakuwa lini?
Harusi tulifanya tu the same cause tulienda, ilikuwa tulifanya tu the same month. Ilikuwa April 2014. Yeah. Dowry na harusi ikafanyika hiyo time.
Congratulations.
Thank you.
Sasa hivi umebarikiwa, mko na form ngapi sasa hivi na watoto?
Saizi tuko na watoto wawili. Watoto wawili, mmoja anaitwa Lynn, mwingine anaitwa Gael.
Gaya, hao ni mademu ama boy girl?
Kuna boy na girl. Yeah.
Sasa wewe ni baba wa mrembo na mwanaume.
Ukweli.
Kwa sasa.
Kwa sasa, ni kwa sasa kwa sababu hata labda Mungu akiitaka ikujie tena, but nataka kwanza ikae hivyo. Hao wawili kwanza wa grow at least. Yeah.
Wow, kwa sasa. Underline the word kwa sasa. Okay,
Unless Mungu afanye kitu ingine.
Mungu atafanya, kuna neema inakuja. We!
But hao ndo sisi wenyewe tuna, yeah. But hujui mpango ya Mungu.
Aha. Sasa kuna hapa hivi ukiwa kule shuleni ukisoma either high school ama primary, subject ile ambayo ulikuwa unapenda sana ilikuwa gani?
He, subject nilikuwa napenda sana, naweza sema ilikuwa math. Mathematics, yeah.
Na ile ambayo ilikuwa inasema ukiona hivyo unasema hey, Mungu Baba niitishie, nipatie neema, ilikuwa hivi. Sasa na hiyo ukakuja ICT.
Kabisa, imagine.
Hiyo ni poa sana. Haya, nao tukija hapa sasa, unajua hapa Kenya, Kenya hapa sisi hii kipindi tuna promote sana wanamuziki wa nyimbo za Injili wakae kwa kanisa at least under an anointing, under an authority. Kanisa lako ni lipi huko Kenya?
Kanisa langu nashiriki na Nairobi Baptist. Nairobi Baptist, yeah.
Ngong Road.
Branch, kuna ile branch iko Ngong Road na kuna branch ingine iko Kikuyu. Sasa mimi niko branch ya Kikuyu.
Ah, iko Kikuyu wapi?
Yeah. Kikuyu Kihunguro. Sijui kama umesikia yeah, hapo.
Najua Kiunguru. Hapo ndio, so you lead worship there?
So tuna fellowship na hapo ndio na lead worship. Yeah.
Wow. Perfect. Now tukija tukiendelea vizuri sana. Which is your favorite meal? Chakula ile yani mke wako akikundia unasema Yesu ni Bwana.
Hiyo ni fish. Fish bwana, fish, fish, fish. Fish. Fish na ugali.
Kwa hivyo ungekuwa huku Mkenya ungekuwa unaitwa Eric Otieno Smith. Favorite fruit?
Fruit. Fruit
Najua ni mingi lakini unaweza chagua mbili ama moja.
mingi, but yenye huwa napenda kabisa watermelon.
Wewe na Kalonzo, wewe na Ukambani nini nini?
Kweli.
Watermelon.
Watermelon.
Ukibaiwa watermelon na maembe wewe unaenda kwa watermelon.
Hiyo naenda watermelon.
Nimejua hapa Kenya, umejua uko na gari kubwa. Nimekuona umekuja na gari kubwa. Lakini kuna ka dream car Kenya unatamani kukuwa nao ka gari fulani ambapo unaambia Mungu ukifungua hii mlango nafikiria hii. Na nitapata hii.
Labda ni Mercedes. Mercedes. Hiyo ndio gari kabisa.
3 stars. Kuna ML na kuna hii ya chini E class hizi S.
Hiyo ML.
ML. Hutaki vitu vya kuenda kupiga piga kona kwa mabumps. Aha. So in Kenya, mwanamuziki yupi ambaye ungetamani kufanya naye collab?
Oh, mwanamuziki ambaye ningetamani kufanya naye collab. Sasa hiyo ni wa
Okay, mention 5. Ndio nisikuweke kwa kona sana.
nani? Sasa nani? Labda unaangalia Frank.
Frank Mtakatifu?
Yes, Frank Mtakatifu, unaangalia maybe Eunice Njeri, maybe Sarah K. Ali Mukhwana. Na Ali Mukhwana by the way kuna kitu inakuja. Kuna kitu inakuja.
Hatujasema.
Kuna kitu inakam karibuni hapa ya.
Aha. Wakati ulikuja Kenya, mwanamuziki yupi ambaye you were attracted so much, ama wakati ulikuwa kabla ukue Rwanda alikuwa yupi ambaye Kenyan gospel musician?
Mwimbaji mwenye hata nilikuwa napenda kusikiza sana nikiwa mdogo, Mary Atieno.
Kwa hivyo ulijua Mary Atieno ukiwa mdogo.
Kwa haya. Nyimbo zake zilikuwa usitikiswe, usife moyo, uwe mwaminifu mpaka kufa.
Alafu chorus yake nimesahau yenye ilikuwa inaenda, but I love it so much.
Kumbuka jinsi nilivyokausha mto Yordani. So hizo ndo songs zenye nilikuwa napenda kusikiza sana ya Mary Otieno, huyo namheshimu sana.
Na by the way tuko na event yake ya tarehe 4.
Nchi yake yenye nasikia iko.
Iko I think Nairobi something there on 4th. Kwa hivyo tunamcelebrate, si ndio? Yeah, kuna pay bill number pale watu wana support, but it's good. Haya, tunapomalizia. So tumesema kwamba where do we see Eric Smith in the next like 5 or 10 years?
In the next like 5 and 10 years, hiyo inaweza kuwa labda juu vitu zenye nafikiria saa hii, nafikiria kuwa na studio. So in the next maybe then kufanya vitu kama live music, hizo ndo vitu zenye nafikiria saa hii. So in the next 5 years I think hizo ndo mtapata sana zikikuja. Yeah.
Talking of live music, there is that trend that is now coming, which is now the real worship. Unaona, what is your take on the current state of Kenyan gospel music?
Sio, saa hii kuna wale wanafanya kazi na ati kama nani, kama kina Evelyn Wanjiru, kina Godwill Babete, kina yes, kuna zile kazi ambazo tunaona saa hizi zinafanywa, yeah. So hatuwezi complain na tunaona at least waendelee hivyo, wanafanya kazi mzuri, yeah, na Mungu anaendelea kuwatumia. Yeah.
Uko na few minutes pale, kuna bro anaocha hapo hivyo anasema mimi na feeling tu naweza imba worship. Kwanza naona ngati Eric Smith anaimba worship, pia mimi naona mimi naweza imba. Hebu mwambie process kidogo nini, what should you expect? Mweza mwambie nini, something to encourage him. Ndio ajue hii huduma ni different na venye
Moja naweza sema, kwanza ukisema kuimba worship, worship si song.
ni beat.
Worship si song. Juu hizo ndo tunasemaga ni kama slow songs. Slow songs zenye tunaimba hizo, wakati tunaimba hizo slow songs wakati wa kuabudu, ni kuprepare tu moyo wa mtu ukutane na at least akuwe na time ya kuongea na baba yake. So hiyo time tu ni ya kuprepare roho yake, but worship ni hali ya moyo wako. So tukiangalia pia kama unataka kuimba hizo slow songs, maana ni slow songs. Yeah. So kama unataka kuimba hivyo, kitu moja naweza sema angalia genre ya music yenye wewe unafanya. Na yes, worship pia inaweza kuwa ki praise songs because words zenye unaongea pia zinaweza kuwa zinamwabudu Mungu. So unaangalia ni kitu gani, at least angalia content yako. Zaidi ya yote maombi na at least kumkaribia Mungu sana, because hakuna kitu ya maana kama kuwa ndani ya Mungu.
Hakuna kitu ngumu kama umesema hakuna
Nasema hakuna kitu mzuri kwa maisha ya mwanadamu kama kuwa karibu na Mungu.
hapo sana, intimacy na God. Perfect. Thank you very much, Maze.
Hello guys, this is Eric Smith, Life Garage.
Celebrate me now with Mihona Kenyanized.
Thank you so much for watching my content on Mihona Kenyanized TV. God bless you so much. So subscribe if you haven't. Leave a comment and you can share with your friends. Tell a friend to tell a friend to come here, to subscribe, to watch this amazing content. If you want anybody to come here, maybe any gospel musician across Africa or maybe in Kenya or in East Africa, kindly leave a comment here and we shall appreciate. So thank you so much. God bless you. God bless you. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.